Yakiwe, kwa kuwa chochote upandacho mtu ndicho utakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu umetubariki siku njema leo. Tunakurudishia heshima na utukufu. Bwana wa majeshi uliye hai, naomba ukanene na umma huu, kanene na kila mmoja aliyeko hapa. Roho Mtakatifu kiongozi mkuu, tunakuamini e Bwana uliyeumba mbingu na nchi, kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu wetu aliye hai. Sema amina kubwa. Sasa sikiliza Biblia inasemaje. Kwanza nifafanue Biblia jinsi inavyosema, nisije nikaenda haraka haraka. Biblia inasemaje mtumishi? Neno la Bwana linasema, Biblia inasema msidanganyike. Mwambie jirani yako usidanganyike. Usidanganyike. Biblia inasema usidanganyike. Sasa tuna watu duniani wanadanganyika mpaka wanafika mwisho wana Haleluya. Tunadanganyika mpaka tunakubali. Tusidanganyike. Amina kubwa. Unazaliwa katika familia fulani, unakuta ile familia inapita juu juu kwenye kakataro, alafu unadanganyika kwamba na wewe shika, na wewe unakubali kushika, utakufa. Sema amina kubwa. Unakuta ka familia fulani kana tabia ya wizi wizi. Haleluya. Leo si kuna tabia za kuiba mbuzi za watu kaburangane. Haleluya. Sema amina kubwa. Unakuta ka familia fulani kana tabia ka kuiba nguruwe za watu. Unakuta ka familia fulani kana tabia za kuiba mbuzi za watu. Haleluya. Yule mtoto anapozaliwa katika ile familia anadanganywa na ndugu yake, anadanganywa na baba yake ya kwamba wewe utakuwa mbele, mimi nitakuwa nyuma. Na yeye anakubali, anadanganyika, anasema na mimi nataka niwe konki. Sema amina kubwa. Lakini kumbuka Biblia inasema msidanganyike. Haleluya. Usidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganyike. Piga makofi kwa Bwana. Unadanganyika kwenda wapi? Unakuta kama mwanamke kamejipanga panga hapo, kamejipodoa podoa, sema amina kubwa. Nakuta mume wake ni masikini, kana kwenda kudanganywa na tajiri ya kwamba nitakupeleka, atakununulia gari, utakufa wewe. Usidanganyike. Sema amina kubwa. Huyo huyo anayekudanganya ujue anakwenda wapi, anakoelekea. Na wewe ukajua utajiri wake aliupata kwa namna gani. Wako watu wanafuga nyoka. Wako watu wanafuga nyoka. Unadanganyika kwenda wapi wewe? Biblia inasema usidanganyike. Haleluya. Wengine mnadanganyika na mitindo, wengine mnadanganyika na masanya, wengine mnadanganyika na magari. Heri ukaishi na mwanaume aliye na basikeli kuishi na mwanaume ambaye ana magari anamiliki majoka. Pigia Yesu makofi makubwa. Haleluya. Ninachokiongea unakijua, ninachokiongea unakielewa. Wako watu wanafuga majoka, wako hapa wanafuga majoka, wanataka pesa. Utakufa we kaburangane, utakufa. Wanataka nikwambie, hiyo nyoka unayoifuga hiyo itamtorosha mkeo, itakunyang'anya mkeo. Wako watu waliofuga majoka lakini walinyang'anywa wake. Nyoka analala na mke, mwanaume analalia mabokisi ya sabuni. Piga Yesu makofi. Usidanganyike. Mtu yeyote asikudanganye na kaduka kake. Wanawake mnadanganywa na tuduka na tuosiki, wanawalaza vichakani, nyie mtakufa. Piga Yesu makofi, haleluya. Mimi nataka niwaambie, ukiweka kiosiki chako, ukaweka biashara yako, usitumie biashara yako kuwadanganya watu. Tumia biashara yako kwa ajili ya familia yako na watoto wako. Sema amina kubwa. Leo hii wanaume mnadanganyana tu. Unakuta mwanaume na mwenzake wakikaa kaki, tena nyewe wanaume mna tabia, mtakufa. Unakuta wanadanganyana. Unajua mwanaume hautaki uishi kwenye nguo moja. Yana mashaija maba induire miendo. Wanapeana ushauri, wanadanganyana. Unajua ndugu, hautaki kuishi na nguo moja. Ya eti hutaki kuishi na mwanaume mmoja, ya kwamba huyo mmoja hatakutosheleza. Huko ni kudanganywa. Huko ni kudanganywa. Anayekudanganya siku yakikupata hatakusaidia. Mpe Yesu makofi makubwa. Hata Ufumbe macho yako, ujifiche kichakani, lakini sauti unaisikia, utakiona siku ya mwisho. Haleluya! Na inataka nikwambie, usitumie utajiri wako kuwanyanyasa watu. Piga Yesu makofi. Kuna mwanaume mmoja alitumia utajiri wake, alimtongoza mwanamke akamkataa, akatumia utajiri wake, akatafuta watu wakamkamata kwa nguvu, mwanamke wa mtu wakamlaza chini, wakamfanyia kufungutana. Utajiri wake. Mungu hajakupa utajiri kwa ajili ya kuwatesa wenzako. Makofi kwa Bwana. Utakufa. Maana watu wamepiga vibarabasha vyao, wako wanatembea wanadanganya na kamilioni moja. Kamilioni moja kakusaidia nini? Unadanganya na karaki moja. Utakufa, utaacha milioni hata 200. Utakufa, utachomwa, utaangamia. Na kuambia ukweli, acha wakati ufike uje uone nayo yaongea hapa. Acha wakati ufike uje usiki, utayaona leo, huwezi ukaelewa. Hati nibona kugamba ntati mwakwiyamu chonkali nakanya kenzi ndo mwije. Biblia inasema usidanganyike, na ukiendelea kusoma hata ukikaa mtumishi na elewa ya maandiko. Biblia inasema msidanganyike, Mungu wetu hazihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Hebu panda yaliyo maovu, utayavuna yaliyo maovu. Hebu panda chuki yako, utavuna chuki yako. Hebu panda uhuni wako, utavuna uhuni wako. Hebu panda rwango rwawe, noja kusharurwa rwango. We panda tu, endelea kupanda, endelea kupanda kuiba. Ukiiba mbuzi wa watu umepanda. Haleluya, umepanda. Iko siku na vya kwako vitataifishwa. Iko siku esa mushuma tenda kwibwa. Kama kumwiba umushuma ekyaro kyona nagenda nagamba banyibire iwe wibire ngabataka bigambye. Sema amina kubwa, sema amina kubwa. Omushuma tenda kwibwa, lakini leo nataka nikuthibitishia kwamba upandacho ndicho utakachokivuna.